Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu za wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kuadhimisha misa hii takatifu. Siku moja baba moja na mtoto walienda kutembelea mahali. Wakati ule walitaka kupitia daraja ambapo chini kuna maji yanateremka kwa kasi kubwa. Na baba alianza kutembea na mtoto alikuwa anamfuata. Sasa kwa hofu alisimama. Baba alisimama na alimwangalia, alimwambia njoo. Lakini mtoto alikuwa na hofu kutembea kwa sababu ni daraja kwanza, pili chini maji yanapita kwa kasi. Na baba alimwambia usiogope mwanangu, njoo ushike mkono wangu, twende pamoja. Na mtoto amefika karibu na baba, alishika kidole cha baba yake. Lakini hata hivyo mtoto alikuwa anajisikia hofu, na alimwambia baba, baba, naomba ushike mikono yangu, kwa sababu nikishika kidole chako wakati ninapoona maji yanapita na kwa kasi, na nikiwa na hofu, inawezekana nitaacha kidole chako. Lakini wewe ukishika kidole changu, hata nikiwa na hofu, wewe hutaniacha. Na baba amefurahi, alikamata, alishika vizuri mkono wa mtoto, na kwa furaha wamevuka daraja hili. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo sisi tunapovuka mwaka huu 2024 kuingia katika mwaka mpya 2025, sala ya kwanza yetu iwe hivyo, yaani, e Mungu wangu, ushike mikono yangu ili nivuke salama. E Mungu wangu, ushike mikono yangu ili niweze kuvuka salama. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda kuwapongeza sana nyinyi nyote waamini wote kwa kukusanyika hapa kanisa hili kuomba kumwomba Mungu baraka hii maalum, yaani e Mungu ushike mikono yangu ili nisafiri hapa duniani kwa furaha na amani. Naomba tujipongeze kwa jambo hilo. Kweli nyinyi mmechagua jambo njema, kwa sababu muda huu wengi wanatafuta nafasi kwenda labda bar au kwenda sehemu nyingine kufurahia na kusherehekea sikukuu au mwaka mpya pamoja na marafiki na watu wengine. Na wengine labda walikuwa wanajificha nyumbani au walikuwa wanaendelea na kulala kwa sababu ya baridi na giza. Lakini nyinyi mmechagua jambo njema, kuwa pamoja na Mungu, kuvuka mwaka huu kufika mwaka mpya. Ndugu zangu, tumshangilie Mungu kwa ajili ya baraka hii. Tena tumshangilie Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, kama tunafahamu, mwaka huu tunaadhimisha mwaka wa familia. Nilichagua kwa makusudi neno la Mungu, Injili ya Yohane sura ya 10 aya 11 hadi 16, ambapo Yesu anasema kwamba mimi ni mchungaji mwema. Sisi tunapoadhimisha mwaka wa familia katika parokia yetu, kila mmoja anapaswa kuchukua hatua hii, yaani kuwa mchungaji mwema katika familia. Sio katika familia pekee. Mwaka huu sisi sote tutajitahidi kuwa mchungaji mwema katika mahali mbalimbali. Kwa mfano, tunaanzia nyumbani kwetu. Sisi tuwe wachungaji wazuri katika familia. Na katika jumuiya yetu sisi viongozi tunaweza kuwa mchungaji mwema katika kanda yetu, parokia yetu, hata mahali popote tunapofanya kazi tutaweza kuwa wachungaji wema. Kwa hiyo naomba mwambie mwenzako uwe mchungaji mwema. Mwambie mwenzako anaweka upande huu, uwe mchungaji mwema. Ndugu zangu, wito wa kwanza tunapokea mwaka huu ni kuwa mchungaji mwema. Na sisi katika mioyo yetu tutamke mara kwa mara kusema kwamba mimi katika familia yangu nitakuwa mchungaji mwema. Katika jumuiya yangu nitakuwa mchungaji mwema. Katika kanda yangu, katika parokia yangu, katika chama changu cha kitume nitakuwa nani? Mchungaji mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, ndugu zangu, kweli tunakuwa mchungaji mwema na yeye anaweza kujua mambo mbalimbali ya kondoo wake. Na katika Injili Yesu anatuambia kabisa kuhusu mchungaji mwema tofauti na mtu wa mshahara. Ndugu zangu, katika familia zetu, je, sisi kweli tunabaki kama mchungaji mwema? Na mambo yoyote ambayo yanapofanyika katika familia yetu yatatupatia nafasi nzuri kwa kuthibitisha kabisa kwamba mimi ni mchungaji mwema. Na kila mmoja anajua sababu au nafasi ni zipi. Labda mke wangu anapougua au watoto wangu wanapata shida fulani, je, unasimama vizuri kama mchungaji mwema? Au tunapitia katika shida fulani, changamoto fulani, je, unakuwa mchungaji mwema? Tutaendelea kuomba baraka maalum ili Mungu atusaidie kuwa wachungaji wema katika familia zetu. Ndugu zangu, tunapoadhimisha misa takatifu, napenda kuwakaribisha nyinyi nyote kuzingatia mambo kama matano. Mwaka huu sisi tutafanya au tutampa nani nafasi kubwa? Kwanza kabisa, ndugu zangu, tujitahidi kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Mwambie mwenzako, umpe Mungu nafasi ya kwanza. Tunatafuta njia ambazo zitatusaidia sisi ili tuweze kumpendeza Mungu. Tulisema mwaka huu tunaadhimisha mwaka wa familia, na kauli mbiu ya mwaka wa familia ni nini? Familia yangu impendeze Mungu wangu. Naomba rudie tena. Sasa mwaka huu tutampendezaje Mungu wetu? Tunazingatia mambo kadhaa. Kwanza kabisa, tutampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Ya pili, tutakuwa tayari kabisa kulinda familia yetu. Mwambie mwenzako, ulinde familia yako. Tulisema nafasi ya kwanza tutampa nani? Mungu. Nafasi ya pili tuwape nani? Wanafamilia wetu. Mume wako, mke wako, wazazi wako, watoto wako, Ndugu zako. Nafasi ya pili kwa nani? Wanafamilia wetu. Jambo la tatu, tutajitahidi kuzingatia mambo ya kiroho na ya binafsi na mambo ya kiroho ya wanafamilia. Na kama siku ile niliyowaambia ndugu zangu, kila baba kila mama anapokea nafasi tatu. Wakati mvulana na msichana wanapoamua kufunga ndoa, wanapofunga ndoa wanachukua wanapata nafasi tatu katika maisha yao. Kwanza kabisa, kila mmoja anapaswa kuwa mwalimu katika familia yake. Inaeleweka? Kila baba, kila mama anapokea nafasi ya kwanza kuwa nani? Mwalimu katika familia. Na watoto wote wanajifunza kutoka wazazi. Sasa sisi tunapokea wito maalum huu mwaka huu kabisa, yaani mimi niwe mwalimu katika familia. Na kusema hata wa majirani na marafiki pia waweze kusema kwamba angalia, jifunza kutoka familia hii. Angalia familia hii tujifunze. Kwa hiyo tunapokea nafasi ya kwanza ni nini? Ni mimi niwe nani? Mwalimu katika familia. Na baba na mama anapokea nafasi ya pili ni kuwa kuhani katika familia. Kazi ya kuhani nini? Kuongoza watu kwa kiroho, si ndio? Nasaidia kukua katika mambo ya kiroho na kuongoza, na pia mambo mbalimbali ya mambo ya kiroho na mambo ya imani. Na baba na mama katika familia wanapaswa kuwa kuhani katika mambo ya kiroho na mambo ya imani. Ndugu zangu, mwaka wa Jubilei tulianza utaratibu maalum kusali nyumbani pamoja na wanafamilia wetu. Na naamini kabisa tunaendelea kusali pamoja na wanafamilia wetu. Na tuliwaambia tutumie ile sanduku ya mwaka Jubilei, tumie kama sanduku ya mwaka wa familia, si ndio? Na sisi tuendelee kusali pamoja na wanafamilia. Ndugu zangu, zawadi kubwa tutapokea kutoka watoto wetu ni mambo hayo. Maana hata sisi hatupo, watoto wataendelea kusali pamoja na wanafamilia kila siku. Na sisi tunapokea zawadi kwa njia mambo hayo ya watoto wetu. Kwa nafasi ya pili, kila baba kila mama anapokea ni nini? Kuwa kuhani. Na tatu, nafasi ya tatu kila baba kila mama anapokea ni kuwa daktari. Na kila baba kila mama wakiwa tayari kabisa wanaweza kuwatibu wanafamilia vizuri. Mwaka huu wa familia, kila baba kila mama watajitahidi kuwa daktari wazuri katika familia ili tuwatibu vizuri, na tutatumia dawa maalum ambayo ni upendo na huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Tukizingatia mambo hayo, tutaweza kuzingatia katika familia mambo ya kiroho na imani inakuwa vizuri. Jambo la nne ni tuwe na ushirikiano na parokia yetu. Mwambie mwenzako uwe na ushirikiano na parokia. Ndugu zangu, alama ya kwanza kabisa ya ushirikiano wetu ni kwa njia ya kushiriki katika ibada za parokia. Tunafahamu kila siku hapa kuna misa, na hasa kila Jumapili kuna misa, na sisi kama wanaparokia wa parokia Makokola tusikose kushiriki hasa misa za Jumapili. Na kwa njia kushiriki katika mambo mbalimbali ya parokia tuonyeshe vizuri, yani ninashiriki na parokia yangu. Matokeo yake tutaweza kumpendeza Mungu zaidi na zaidi. Jambo la tano ni nitunze nchi yetu. Sisi ni Wanatanzania na nchi yetu ni mama yetu. Na mwaka huu tutachukua hatua maalum kuitunza Nchi yetu kwa njia moja au ingine, na kila mmoja anafahamu tunatunzaje nchi yetu. Kwanza kabisa ni tuwe tayari kabisa kufuata sheria za nchi yetu na mambo mbalimbali mnafahamu. Kwa hiyo katika miezi takatifu hasa tutaomba kwa ajili ya mambo haya matano. Kwanza kabisa tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, na pili tutakuwa walinzi wa wanafamilia wetu, tutatunza wanafamilia wetu, na tatu tutatumia nafasi hizo tatu kwa kuhani, mwalimu na daktari kwa ajili ya kutunza familia yetu kukua katika imani na maisha ya kiroho. Na pia tutaonyesha ushirikiano wetu na parokia yetu kwa njia ya kushiriki katika ibada mbalimbali na mambo mbalimbali, na nitaonyesha ushirikiano na parokia. Na mwishoni kabisa nitajitahidi kuwa raia nzuri kuitunza nchi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama hivi ndugu zangu, tuvuke mwaka huu na tufike katika mwaka mpya, na mwaka huu uwe ni muda wa kutupatia baraka nyingi na neema nyingi, ili sisi sote tuwe baraka kwa wengine, na kwa njia hii tumpendeze Mungu. Familia yetu impendeze Mungu wangu. Nawatakieni kila la heri, Mungu awabariki.